And you've been there telling me unanipenda, so mbona saizi unasema sijui you are wrong being here? Why? Na mi bado nakupenda. Now that nimebaki mwenyewe, sina option, mi nataka nikupende.
Unipende, nataka unipende.
Si ni mtu nampenda, mi nilitaka pia yaishi maisha poa, sikutaka eti akae hivyo vile alikuwa. Juu nilimpata kwa mashida, alikuwa akiniambia, "Oh Mercy, now tuna date, mi nakulet down, tunaenda mahali, maybe hata sijapiga luku ni."
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video. And of course, this is your best loyalty test show here in Kenya. And today I'm in a certain estate. And guess who I am with? Where I'm having a very special person here. And so in case it's your first time here, make sure you just subscribe, comment, like and share our videos because I know you love what we are doing. We are just on our road to 50K subscribers. So be one of the family members wenye tunaenda 50K subscribers. And guys, kumekuwa na story ambayo tumekuwa tukifollow sana sana sana. And from the last episode mliona venye mtu mwenye niko na yeye hapa alipitia machungu na nataka leo atuambie vile anaendelea. So mami, welcome back. Tuambie, utukumbushe unaitwa nani?
Naitwa Mercy.
Masi.
Yeah.
Masi, how is life? Like baada ile siku niliona ulienda ukiwa depressed, kwanza ulipewa bag, then mara ya pili ukapewa bye. So how is life after that?
Life imekuwa ngumu, nimeundergo depression, but nimetake it ka lesson tu, so I'm now okay, though not that okay, but nimejikubali tu hivyo. I'm ready to move and be single, maybe an independent lady. Nijitegemee mwenyewe. Yeah.
So guys, the first step of recovering is accepting a defeat. Ukishajikubali, hiyo ni step moja bigi sana yenye inaweza badilisha maamuzi yenye utakuwa umefanya. So mami, tell us, saizi unakaa wapi? Saizi unafanya nini? And yeah, kitu kama
Sai nimeenda nikahostiwa na beshte, nakaa still sijapata pa kuenda. Still anani host maybe for 2 weeks, then labda nitakuwa nimepata kitu nitafanya ama yeah.
So tuseme this guy, your initial bae alichukua kila kitu mpaka biashara ama?
Yeah, juu alishachukua key yake, so I think ashajitoa kwangu kabisa. Yeah. Juu amenipea nguo zangu, nimebaki na kila kitu zangu, yeye ameenda na zake.
We. But tukipatana mara ya kwanza ulisema uko na nyumba, saizi mbona unakaa kwa beshte?
No, at first nilikuwa nakaa solo before ni move nikae na yeye. So sikuwa na nyumba, nilimove kila kitu zangu, tukaenda tukaishi pamoja. For now, niko tu kwa beshte.
We. Hey. So huyo beshte yako mnakaa mnarelate saizi, mko poa ama kuna maissue kidogo kidogo?
She's a good friend, so ananielewa, ako ready kukaa na mimi. But so, si unajua mtu anahitaji space pia. After some time, mi nitajitoa. Yeah.
So what's your next plan? Like unataka kufanya nini baada ya, ama saizi una plan kufanya nini?
My plan is nataka Terah anipe do zangu juu mi wakati tulikuwa tuna date nilikuwa nampea do na nikamwambia aanzishe biashara juu huyo boy alikuwa anateseka kiplani. So vile nikaona hivo nikasema acha nikuwe nikimpea do aanzishe biashara somewhere ndo hata yeye ajijenge apate pa kupata do hivo nikaamua nimsupport, but for now, now that anaamua kujitoa kwangu wakati niko kwa shida, I think niko na right anipe pesa zangu. Yeah. Pia huyo boy nimekuwa nikispend kwake sana. Yeah. Nimekuwa nikimbuyia vitu mob. Yaani kila kitu tu anahitaji. So Juu sahii sina pa kwenda, sina cha kufanya, mi anipee pesa zangu, niende nianzishe labda ka ni biashara, pia mimi nipate pesa.
Wewe huoni kama hiyo itakuwa ngumu kwa sababu you don't have proofs kuwa labda ulikuwa unamtumia do, labda ulikuwa una spend kwake. At the same time yeye pia alikuwa anatumia energy yake juu si ulisema mlikuwa mna date, mnadishiana, mnakulana, vitu kama hizo.
Sasa aje energy, pesa nilimpea hata Flexis huwezi amini, si niko sure huwezi amini hiyo pesa. Hata nikikuonyesha saizi kwa statement, niko sure hutaamini. Juu pesa mingi, bae wangu alikuwa analeta wakati niko kwa business, huko kwa duka, ananiambia niongeze stock, labda naona stock iko sawa, nasema acha nimpe huyu boy, aende aongeze zake labda. Yeah. Then pia tukienda out nampata hata, ananiambia sijui hana hii, nambuyia, tukienda out huko mi ndo nalipa bill zote. So be like nimekuwa tu nikitoa pesa mingi kwake sana. Yeah. Na I'm sure aliinvest hizo pesa na mi sahii nahitaji pesa zangu. Yeah.
So of late wewe ushaongea naye, ushamtext kumwambia hii issue ya do ama it's just an idea that came in your mind na unataka afanikishe anytime vile unataka?
Mi nimejaribu kuongea naye amekuwa akinisnob. So namtext hata ananigrey, najaribu kumcall hata hapick call zangu. So nimeshindwa hata juu huyu boy ni mjinga sana, hata hana akili. Lakini mi the thing is mi nataka anipe doo zangu hata kama ni kwenda kwa polisi mi niko ready kwenda. Yeah.
We. Na demu wake mmepata labda time, umepata time ya kumfikia ama umjui, hujai muona kitu kama hiyo?
Dem wake nimemtext IG, nimemwambia saa kama juu huyu boyfriend yake ananilenga mi nimejaribu kumreach pia amenigrey. Yeah. Nilimtext nikamuulizia kama wanaweza nirefund doo zangu, mi juu nishajitoa kwa boyfriend wake.
Hey. So uliambia nini huyu dem yani pia kwa Instagram? Ulikuwa unamtext aje?
We hiyo nayo usijali na haikuhusu, mi si usiniulize.
Hey guys, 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 guys. This is too hard basi. Yeah. What if akatae kurudisha do? What if kitu kama hiyo happen like?
Si mi nimesema niko ready kutake step kwenda hadi mpaka kwa polisi. Mi nitatoa hiyo statement nichukue huko mbele, huyu boy atafutwe. Juu hiyo pesa ni mingi for real, ni mingi na sahii amenitoa kwa shida. Like ameniacha kwa shida. Kama angekuwa mtu mpoa, mbona hakukaa na mimi? Si angekaa na mimi labda aniambie so ako ready kunikeep. But now amejitoa, so mi nitafanya aje, nitafanya nini? Huko bae wangu alisema haezi accept bado turudiane juu nimemdisappoint. Like hataki hata haezi taka kuniongelesha hata mi sija attempt kumcall.
And do you regret anything labda ku betray Eric, your initial boyfriend?
Of course I'm regretting, but what should I do? I've got nothing to do. Mi sasa nimesema niko ready kuwa independent. Yeah. Story na mapenzi, yes, nime give up, but I need my money. I'm seriously in need of my money.
Okay, what was your thought wakati ulikuwa unampa hizi do? Were you thinking labda siku moja, because kama ulikuwa unajua ana date and ulikuwa unampea do, what was your intention? Like ulikuwa unajua siku moja atakurudishia ama agreement yenu ilikuwa gani?
Hatukuwa na agreement, but si ni mtu nampenda, mi nilitaka pia yaishi maisha poa, sikutaka eti akae hivyo vile alikuwa. Juu nilimpata kwa mashida, alikuwa akiniambia oh Mercy, now tuna date, mi nakulet down, tunaenda mahali, maybe hata sijapiga luku, nimekaa vibaya. So yes, nikasema huyu boy nitamfanyia chenye anataka juu mi niko stable, nikasema nitamsupport kila kitu. Hadi saa nikampea hiyo idea aanzishe biashara, ndo maybe sometimes kama niko low, akuwe na pesa zake, hivo.
And did you follow up uende ucheck out kama amefanya amefungua hiyo biashara?
Ah, no, sikuwa na haja nayo, but I knew alikuwa amefungua. Juu hiyo pesa, yes, hakuna Angesema eti haiwezi fungua, na hiyo pesa nilimpea ilikuwa pesa mob, ingetosha aanzishe biashara, afanye chenye anataka hivyo.
So nataka tu uangalie kamera alafu uambie Terah sasa something, this something that you are very serious with it.
Terah tu namwambia ye huyo boy aache tu ujinga, mbona ananifanya hivi na mi nilimpenda, na yeye pia alikuwa ananiambia ananipenda, saa hizi amenitoka na pesa zangu ako nazo, hata hataki kuniongelesha, mbona akae hivyo? Mi nataka pesa zangu na si ati namtaka bado, mi nataka anipe doo zangu ya mi nijikate. Niko ready kuishi maisha yangu bro.
Let me ask you, though ni too personal, eh? Wazazi wako walikuwa wanajua una date ama hii ni vitu umekuwa tu ukifanya mwenyewe?
Wazazi wangu wanajuanga tu niko na business zangu, nafanya mambo zangu, but sijai mshow eti na date ama nafanya aje. Hizo sijawai.
Hawajai bother kuuliza hizi do za business ulitoa wapi?
No, hawajai bother. Juu at first nilikuwa na workplace fulani nilikuwa nimeandikwa. Yeah, before nifungue, before to meet na Eric. After hapo sasa ndo akanifungulia business hivyo. So wazazi hata hawajui ka niko, yani wanajua tu niko poa. Yeah.
What if they come along this video patana nayo waseme this is our daughter mwenye labda saizi anapitia shida? Kuna kitu yote yenye unaweza waambia?
Okay, si ni life tu, but for now, now that hawajapata, wakipata labda ndo sijui vile itakuwa, but I know itakuwa kitu itataka attention yao na si kama mzazi tu atafeel vibaya. Yeah, juu I know this is bad and I'm going through na sina otherwise, ni hivyo ni life na nimeelewa. I've get to know many things and yeah.
Have you made any step labda kuwapigia waambie you are undergoing some problems, you are encountering this and this, ama umeamua kufa na shida zako tu?
Mi sipendangi kustress wazazi. Yeah, mi napenda kuishi maisha yangu. In case wata realize baadaye, itakuwa baadaye, but for now, mimi sitaki niwahusishe vitu kama hizi. Yeah, I'm going through it myself. Hata maybe ndugu zangu, no, I don't.
We guys, we have an assignment kutafuta Terah, tuone kama this guy kama yeye pia anakubaliana the fact kwa ako na doza wenyewe, then we'll see what to do. Let me know what you think in the comment section. As usual, we are doing our things in a savage way. If you can do it professionally, then